Wakati wa kongamano la tatu la uongozi wa bunge la kitaifa, Spika Justin Muturi anasema serikali kote ulimwenguni hutumia visivyo pesa ambazo hutengewa mikasa na majanga kama COVID-19, na kusema kuwa ni jukumu la bunge kuhakikisha kuwa afisa aliyepewa jukumu la kutumia pesa hizo anawajibika.
Our committees are still working, and therefore you have seen even cabinet secretaries and other leaders of other bodies being invited to appear before committees. I'm avoiding the one summoned because it just doesn't get to that. But they are invited to go to the committees, and just this week, I am very sure, if you check, you will find that the Public Investments Committee, while considering the audit of some of those organizations, will be dealing with them. And if there are issues that may arise, which could be of current nature, will be dealt with at the committee level.
Muturi hata hivyo ametaka idara za uchunguzi kutolimbikizia tu bunge lawama, bali kuhakikisha wanaanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli kuhusu madai ya matumizi mabaya ya fedha za janga la corona.
Yeah? It's only request and orders for either special audit or full audit, whatever. But ordinarily, those institutions do not require authority of parliament because the laws that anchor them, indeed, the Auditor General's role is already in the Constitution. The EACC, they have enabling legislation. They don't require authority of parliament. They can do it on their own motion. Yes.
Kiongozi wa wengi katika bunge hilo Amos Kimunya na yeye akitoa changamoto kwa idara za upelelezi kama DCI na EACC kuanza uchunguzi ili kuwezesha bunge kuangazia lengo lake kuu la kubuni sheria.
The ideal report of any inquiry or oversight initiative should include what legislative amendments are required to cure the problem that has been identified or prevent its recurrence in the future.
Kiongozi wa wachache na pia mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi hata hivyo ameahidi kuwa chama cha ODM hakitakuwa kikimtetea yeyote ambaye atahusika katika masuala haya ya ufisadi.
We didn't come out to defend Okoth Obado, the governor for Migori. We didn't come out to defend Ojaamong. And ODM is not going to defend anyone. If after investigation and it is discovered that some of our members or any Kenyan is involved in the issues of KEMSA, and I want to be very candid there. If there are some Kenyans who decided to make themselves rich out of this, they are on their own.
Hayo yanajiri huku kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uhasibu ikiamuru afisi ya mkurugenzi mkuu wa serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu matumizi ya pesa hizo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Opiyo Wandayi anasema afisi hiyo ina siku 60 kuchunguza na kuwasilisha ripoti kamili ya matumizi hayo bungeni. Kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha za korona zikiendelea kuibuka kila uchao, sasa macho yote yameelekezwa katika idara husika kufanya uchunguzi ili kuona kwamba wahusika wanachukuliwa hatua. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.